صلى الله على Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
تزود من التقوى فإنك لا تدري. تزود من التقوى فإنك لا تدري. تموت بالليل أم تعيش إلى الفجر. تزود من التقوى فإنك لا تدري. تموت بالليل أم تعيش إلى الفجر. فكم من صحيح مات من، فكم من صحيح مات من غير علة. وكم من عليل عاش حين، وكم من عليل، وكم من عليل عاش حين من الدهر. تزود من التقوى فإنك لا تدري. تموت بالليل، تموت بالليل، تموت بالليل أم تعيش إلى الفجر. تموت بالليل، تموت بالليل أم تعيش إلى الفجر. فكم من صحيح مات من غير علة، وكم من عليل عاش حين من الدهر. فكم من صحيح مات من غير علة، وكم من عليل، وكم من عليل، عليل عاش حين من الدهر. ثم الصلاة على المختار محمد المصطفى من نسل عدنان، والآل والصحب والأتباع ما قرأت. اذكر وقوفك يوم الحشر، اذكر وقوفك يوم الحشر، اذكر وقوفك يوم الحشر، يوم الحشر عريانا مستضعفا فارقا، مستضعفا فارق الأحشاء حيرانا. صلى الله على Muhammad.
Akitabaruku na
Sheikh Haidar alivyoona pacha wake Sheikh Katani hayupo, basi naye siku hizi amekuwa mchache wa ujaji. Allah muhifadhi Sheikh Haidar, tuendelee kubakia naye. Na alhamdulillah, alhudhuru ya mashekhe wote tumeiona na tunaitambua. Kwanza kabisa tuna mlezi wetu, shekhe letu, baraka yetu, shifa yetu, Shekhe Bakari Sifa ambaye yupo kuliani kwangu, mwalimu wetu, na sisi tumepata fahari kusali naye siku ya Ijumaa kama leo, alhamdulillah. Lakini pia katika hudhuri tunaye Sheikh Khair, kama ilivyokuwa jina la Khairi basi ni Sheikh Khairi kweli, mwana wa chuoni, lakini pia ni mtu wa serikali, lakini pia ni msaada mkubwa na ana mambo mengi hayatajwi hivi hivi. Ukitajiwa unaweza ukachanganikiwa, lakini ni moja kati ya mabwana wakubwa katika Uislamu. Hatummathilishi mtu ni mkubwa sababu kanzu yake ya bei au ni mrefu au ni mnene au ana kitambi. Wanasema yuqasaru almar'u baina sagharaini allisanun walqalbu. Mtu anapimwa true size yake binadamu ni ulimi na moyo tu. Mtu akinutki au moyo wake umebeba nini, huyu sisi ndio tunamheshimu kwamba ni mkubwa wa watu. Ni kabirun qaumin fa'adhimuhu, mumuheshimu. Imam Shafi rahimahullah akiwa katika darasa lake siku hizo alikuwa hasomeshi sharti kwanza aulize maswali darasa la jana, au watoto wamuulize maswali. Maana tahamaka, akaingia mtu mmoja na majoho makubwa na malemba. Imam Shafi siku hiyo alikuwa anaumwa na mguu. Sasa ule mguu kwa sababu unauma aliunyoosha hivi, haukunjiki. Alipomwona yule darweshi na ile milemba yote ile, kabidi aukunje ule mguu. Watu waona huyu anaumia huyu, lakini sasa ilmu ya shekhe, elimu shekhe hafai kunyoshewa miguu. Chuma usikunje mguu, mimi si shekhe. Angalia na Luqman naye anakunja nani? Ayman. Imamu Abu Hanifa anasema kati ya yeye na shekhe lake kulikuwa kuna mitaa 6, lakini kitanda chake kageuzia huko. Si unaona kibla, kile kibla cha Maka, Mtume anatuambia la tastaqbilu alqibla bighaitin au baulin walakin sharriqu au gharribu, hata mkijisaidia msielekee kibla, sawa eh? Wala msinyoshee miguu kule kibla, wala jua linapochomoza katika ulalaji. Sasa pia mwalimu akitoa darsa usimnyoshee mguu, au Qur'ani ikiwa mbele usinyoshee mguu, au usiipe mgongo pia. Basi akakunja ule mguu kwa kuona kaingia mwanachuoni mkubwa hapo, akawa anaogopa. Sasa wanafunzi wanaambiwa haya, ulizeni maswali, wanaogopa kuuliza mbele ya yule mwanachuoni. Yule mwenyewe akanyosha mkono kuuliza. Imam Shafi akasema nishakwisha sasa, hata akakuuliza swali huyu. Akasema Shafi bwana, mimi nakuuliza swali, umesema katika fikihi zako kufunga ni tokea jua likichomoza na likizama ndo tunafuturu, sivyo hivyo bwana? Imam Shafi kaona leo shughuli, ambia ehe. Ambia je, ikitokea jua halijazama somo zetu zitakuwaje? Akanyosha mguu asema hamna kitu humu, ikiwa halijazama sikiama hicho unaniuliza somo hapo tena. Aliposema akamjua. Kwa hiyo mufti wetu akizungumza ni hekma, lakini Sheikh Kheri pia ni madini matupu. Lakini pia upo uwepo wa Sheikh Haidar kwa nafasi yake, atazungumza, mtamsikia. Lakini tuko na wajomba zetu wawili, Mzee Yusuf na Mzee Saif. Hizi ni hekima na busara za hali ya juu sana. Ukiona mambo yakiharibika unatafutwa wewe, basi una kitu.
Shekhe, maneno haya utajua utamfikishia nani, sawa? Haya maneno unajua kuna mtu ana kitu ndani. Kuna mtu ana kitu ndani ila watu hawakioni, ila Mungu kakiweka, ana istidadi ndani. Sasa unaweza ukamkuta mtu anajiweka ovyo, anakuwa mtata mtata mbele za watu. Shetani ndo anakuja kumvalisha vile ile kile kitu kisitoke kikanufaisha watu, lakini kipo kitu ndani. Sasa huyo anasihiwe, acha hasira, acha ufedhuli, una kitu. Ili kile kitu kikitoka ndo ukizungumza watu ndo wanashangaa. Kwa hiyo pia ukiona mtu mwingine pia sijui kuna posa, sijui kuna hiki, ukifuatwa wewe una kitu ndani. Na hicho kitu hapewi kila mtu. Kwa hiyo mjomba wetu yeye anacho kitu ndani. Yaani mambo yakienda hivi lazima tumkimbie yeye. Tunao wajomba wengi, lakini yeye ana kitu ndani, Mungu ambakizie kitu hicho. Na pengine ndo cha kuingia peponi kitu hicho. Hizi ni istidad. Lakini pia tunaye Sheikh Ustadhi kwanza, Sheikh Hassan ndo ametangulia. Sheikh Hassan Juma yule wali wa Mungu yule, mashallah, kasagika nafsi yake mihanga. Huyu kama ni sahaba ni wale kina Abu Dardai wale. Wale masahaba wa mwanzo mwanzo wale, huyo. Lakini pia tunaye imamu. Tunaye imamu Sheikh Ali Chande. Sheikh Ali Chande kwanza siku moja hapa atupe utamu, kwa sababu katika watu ambao nasikia raha wakisalisha, Sheikh Ali Chande ana baiati yake hii, alafu ana sauti yake, yani unaelewa, hata awe Masri nyuma anatulia, yani kile qiraa kinachogusa moyo kile hatari kweli kweli. Lazima utulie, lazima utulie. Kwa hiyo siku moja Shekhe tunamuomba atusomee Qur'an. Mimi niseme tu ushuhuda ambao haujui. Mimi niliishi karibu na msikiti wake katika kupanga. Basi spika zile enzi hizo naendesha kenta. Basi mke wangu kumbe kila ikifika muda wa tarawehe anaenda kukaa pale dirishani, mara nyingine anasali na spika za msikitini, anasema huyo imamu wako anasalisha kama redio. Anasalisha kama redio. Nikasema shehe nani huyo? Kusikiliza kwanza rafiki yangu, si rafiki yangu yule. Na mimi nikajitapa, si rafiki yangu Sheikh Ali. Na nikapata mwanafunzi wangu mmoja anatoka South, tena yeye amehifadhi. Akaja kunisifia akasema, bwana nimesali leo tarawehe kwa Sheikh, zile manazili al-Qur'ani anatusalisha, anasomesha juzuu juzuu, kila penye kituo anasimama pale pale, alafu anaamka vizuri. Yani Sheikh ni kweli bwana Sheikh Ali, hicho kitu Allah kampa. Watu wa Kiwalani tu hawajajua thamani yake, lakini mimi naomba Mungu nitakuja jenga sikiti kubwa, afu imamu yeye.
Amin.
Allah aliwezeshe hili.
Amin.
Mimi binafsi nasikia raha, nilikuwa nikifanyaga darasa pale kwake nasikia raha na enjoy. Sio imamu anaitwa Pijot, unajua Pijot? Amin nini mama? Vitu vinashuka. Lakini pia sambamba na hilo tunaye chuma cha Mkuranga amemaliza hapa mambo yake, na Sheikh Juma Jaega tunaye. Na hivi sasa akaingia Sheikh Rajab. Sheikh Rajab na Sheikh Bunaiya wacha Mungu wetu na walezi wangu mimi. Ustadhi Sheikh Rajab ni imamu kule maeneo ya mwisho wa lami kule, na Sheikh Bunaiya alikuwa imamu kule kule. Na kwa Sheikh Rajab ndo mara ya kwanza nikakutana na Maalim Dimoso. Sheikh Rajab bwana si mchoyo na Sheikh Bunaiya, yani misikitini mwao walikuwa wakinikaribisha kweli kweli. Siku hizi nashindwa mwenyewe, lakini nikifika pale nasikia raha kabisa. Alhamdulillah, hawajai kuniangusha. Kwa hiyo hata leo tumekutana, mapenzi, yani mapenzi tu yametukutanisha. Kwa hiyo pia ni wale kule waliokaa pale, karibuni sana Sheikh Rajab. Japokuwa hapa kuna nafasi ya mtu mmoja tu, lakini si vibaya mmoja wenu akaichukua, si vibaya. Baada ya hapo hudhuru yote kwa mujibu ya cameramans, hatumwakilishi Makiri bali tunamwakilisha Sheikh Saimu Gwao. Sheikh Saimu Gwao atawakilisha wote. Tunaye Sheikh Saimu, na Sheikh Saimu tunampenda sana kwa niaba ya wote. Alhaji.
Japo yeye hana neno hata usipomuita haji. Wengine usimuita haji mshagombana. Mshagombana. Kwa hiyo alhamdulillah. Na wengine wote karibuni inshallah. Karibuni katika busati letu. Lakini pia tunaye Sheikh Nasoro yule kule ataleta niaba ya watu wote waliokuwemo humu ndani. Sheikh Nasoro yule Allah kamjalia na mambo mengi. Kwanza anapenda Kiarabu hatari na anakijua, lakini Kiingereza ndo kimelala. Shekhe jana nilipokuwa nikipepesa pepesa alikuwa yule, lakini na mambo ya laptop pia yamelala pale. Mambo mengi, lakini mbali ya yote Allah kampa kitu kinachoitwa rahma. Ukiongea maneno mawili tu lazima alie, imani yake ni kubwa sana na ni mujahidi. Kuna watu wa aina mbili. Kuna mtu ukiongea kitu michozi, na kuna mtu mmoja wali mmoja lakini kapotea, lakini nitakutafutieni mkamsalimie. Huyu wali tusimtaje leo, kazi yake tena yuko Ilala tu hapo. Akikuona, na Sheikh Bakari vipi hali bwana, mzima bwana, za siku nyingi bwana, basi tuachane inshallah. Akikupa 10,000 tu, asante Sheikh, basi inshallah. Inshallah basi tuonane tena siku nyingine. Asante Sheikh, basi inshallah basi. Yaani ukimshukuru anatoa tu wali huyu. Nikwambieni yuko wapi? Tena sasa hivi ukimfuata anafanya niseme nisiseme. Kundi lizima litamfuata hivi. Karibu Sheikh Haidar. Nimevuta muda kidogo ili watu wa chakula ni wafanye haraka kidogo.
Allah akbar. Shukrani, shukrani, shukrani.
Sheikh yuko hoi taabani.
Utaniingizia mdomo hapa.
Haya inshallah. Sheikh Haidar huyu hapa, tumsikilize Sheikh Haidar. Na sambamba ya yote wale wenzetu wa Marekani. Wale wenzetu wa Marekani niwakumbushe jambo lifuatalo. Allah akulipeni. Tena akulipeni sana. Lakini hivi sasa Sheikh Haidar alikuwa na mwenziwe Sheikh Katani, lakini alikuwa na mwenziwe Muhammad.
Naam.
Hawa mabwana bado wapo. Bado wapo, bimaana Sheikh Haidar uwepo wake bado upo. Mwenzie Sheikh Katani katangulia mbele ya haki, lakini familia yake bado tunayo Sheikh Katani. Na Sheikh Katani kaacha vijana ambao hivi sasa watakiwa waende chuo wasome, lakini pia kaacha wajane tena wake wawili na kila mke ana watoto. Kwa hiyo kupitia jambo hili, msaada ni kitu cha umuhimu sana kuwafikiria ndugu zetu hawa kwa ajili ya mambo kama hayo. Mimi nikiwa mstari wa mbele na we ndugu yangu unaitaka pepo, lakini si kutaka pepo, unaitaka mambo yako yaende. Kwa sababu Mtume ndo kasema, msije mkasema ni mimi. Mtume anasema inna Allaha fi auni al-abdi, haya maneno yake. Hakika Mwenyezi Mungu yuko kusimama na mja kama huyo mja atasimama kwenye kampani ya ndugu yake. Kwa hiyo anayetaka mambo yake yaonyoshewe. Mimi nishawekeza dua zangu nyingi sana kwa Sheikh Haidar na Sheikh Katani na Muhammad kwamba Mwenyezi Mungu sadaka yangu hii nifanyie kadha kadha, na alhamdulillah yanasogea. Tokea siku hizo naonane nao, ukijua anna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya Mungu ni kweli, walakinna akthara nnasi la ya'lamun, watu tu ndo hawajui. Tokea nimekutana na Sheikh Haidar nikamtembelea kwake, kwa wale mnaonijua ndo nimezidi kusogea au nimerudi nyuma? Hebu semeni wenyewe, kwa sababu nilimuomba Allah anzidishie. Na wewe si unaona umeachishwa kazi, si unaona mpaka leo unazunguka Marekani huna sheria, na kama kule kama huna sheria upati kazi. Sasa fungua maisha yako. Mashekhe hawa ni kweli walemavu wengi, lakini hawa pia wanazuoni wanafanya kazi yake Allah. Kwa hiyo Sheikh Haidar, baada ya maneno haya zungumza na Waislamu.
Naam. Shukrani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ndugu zangu popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kabla sijasema chochote, kusema kweli Sheikh Uthmani hapa amezidi kuninyong'onyesha kadri alivyokuwa anataja idadi ya watu waliopo na sifa zao. Alikuwa anazidi kunitengenezea hofu na woga kujua nitasema nini mbele ya watu wa namna hiyo, kwa sababu wallahi si sifa za kawaida na ni wanazo kweli. Sheikh Bakari Sifa mashallah, nimefika mpaka madarasani kwake, takrima niliyopata pale mashallah, Allah peke yake ndio anayejua namna ya malipo yake. Sheikh Rajabu, bila shaka msikitini kwako ndio msingi na chanzo cha kujuana na Sheikh Uthman Michael. Kwa nina kumbukumbu nzuri hizo, na mara ya kwanza siku hiyo ananiambia naomba uje nyumbani kwangu. Sheikh Uthman namuuliza nije saa ngapi, kasema njoo muda wote kuanzia saa 3 ya asubuhi. Basi siku niliyokuja, nilipotoka hapa ndio siku niliyoanza kujulikana kumbe na mimi na sauti nyumbani. Kwa sababu nilikuwa nasema, unajua nyumbani kama hauko vizuri atakusema husemi. Unasema unamwambia nani kwanza na unasema nini? Unapokuwa uko vizuri unasema jamani chakula ina maana bado tu. Ni kwa sababu unajua ulitoa. Sasa ndugu zangu, kusema kweli mashallah, Mwenyezi Mungu akuhifadhini nyote ambao mmetajwa hapa na akuzidishieni vile alivyovitaja. Ndugu zangu, cha kusema mimi sina isipokuwa niseme kitu kimoja kikubwa ambacho naona kwa leo kitakuwa kifupi zaidi kwangu. Na chenyewe ni kwamba ili sisi tuongeze imani zetu, tujitahidi sana kuzikumbuka neema zake Allah. Tukijitahidi kuzikumbuka na kuzizingatia neema zake Allah, sisi tutakuwa ni watu wenye kupandisha imani zetu. Ndugu zangu, nikijitolea mfano mimi mwenyewe huwa napataga muda mzuri wa kutafakari uwezo na nguvu za Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake, basi inanisaidia kusogea sogea kiimani. Sisemi imepanda, lakini angalau nimefika hata kwenye lile shina la kupandia pia. Wakati mwingine huwa najitafakari mimi mwenyewe, Mwenyezi Mungu hivi huyu ana neema kiasi gani? Kwa sababu nimeshawahi kuzungumza, Allah aliniruzuku mimi nikiwa na umri wa miaka 4 tu akanibadilishia maumbile, niko hivi nilivyo. Maana yake kwa wakati ule hata chekechea sijaanza. Lakini maneno yake yanayoonekana magumu kwa wengine kayafanya mepesi kwangu kuyashika, japo kwa ufupi wake na uchache wake. Basi hilo linatosha sana mimi kuona kwamba mashallah Allah kweli karimu. Waislamu, nimalizie kwa kusema neno hili. Allah aliwakumbusha Makureshi neema mbili ambazo aliwaruzuku na kuwapamba nazo. Kwa neema hizo kawataka wamwabudu yeye. Anatufahamisha hivi: falyabudu rabbaha dhal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfi. Akawaambia nyinyi Makureshi, katika nyakati ambazo wenzenu wamezarauliwa sana, wenzenu hawana hadhi, nyinyi kwa sababu tu ya kupewa nafasi ya kutunza Alkaaba, jambo hilo limewafanyeni muwe na daraja, muwe na heshima. Kwa sababu hiyo nyinyi mnasafiri huku na kule katika maeneo ambayo wengine wananyang'anywa mali zao, wanavamiwa na kufanyiwa kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu kakujalieni kuwa nyinyi mna amani na mji mnaoishi mna amani na utulivu, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie endelee kuwa hivyo mpaka mwisho wa maisha. Sasa kwa amani hiyo, tazameni wenzenu wengine, miji ya majirani zenu, vita visivyokwisha. Na hilo tunaweza kulitasawari hata sisi leo. Tumekaa hapa hali ya kuwa kuna baadhi ya wenzetu nchi nyingine wako na mizigo kichwani, wanakokwenda hawapajui na wao wenyewe. Kila mahali panalia mlio wa bunduki, mabomu na kila kitu. Majumba yanawaka, kubomolewa, watoto wanauawa, kina mama kupasuliwa matumbo, hawana utulivu hata kidogo. Sisi neema hiyo Allah katupa, japo kwamba kuna hizo changamoto za hapa na pale, sikapotea nani, katekwa yupi, Mwenyezi Mungu inshallah atazimaliza kwa uwezo wake. Lakini pia akawakumbusha neema nyingine katika wakati ambao miji mingine kuna njaa na matatizo yanayotokana na njaa, nyinyi Allah amewashibisha, amewaneemesha neema ya shibe. Biashara zenu zinakwenda, biashara zenu zinauzika, Zinatamanika. Sasa kwa sababu hiyo muabuduni Bwana wa nyumba hii. Aliwakumbusha neema mbili hizo. Sasa mimi na wewe pia tunayo kazi sasa ya kutafakari aina ya neema ambazo tumejaliwa naye Allah. Hazitutoshi kutusukuma kumwabudu? Ndugu yangu, hapo unaponitazama na kunisikiliza, hebu jitazame na jitathmini wewe hapo ulipo, umezungukwa na neema ngapi? Pengine neema ya watoto, nyumba unayoishi, hata kama hukujenga wewe, lakini umefaulu kulipa kodi. Lakini sio hivyo tu, pengine unajua mpaka leo kuna watu bwana bado wanahangaika na ndoa mpaka unashangaa. Wakati wewe wanawake unachagua wa kuoa wewe yupi, lakini mwenzio mpaka leo anakwenda kwa waganga kutafuta ndere ili apate kuoa. Kila anapokwenda bwana anakataliwa, sijui na shida gani, shekhe naomba uniombee dua, sijui na nuksi gani. Hapo ndio utakapojua kumbe ala, kumbe mimi nina neema. Lakini pale unapomuona mwenzako mtu mzima, lakini kutembea anasota kwa makalio, wewe unatembea kwa miguu yako. Mwenzio msikitini anaswali akiwa kakaa, aidha kwenye kiti au chini, lakini wewe umeswali kwa kusimama. Hizo ni katika neema, ujue hiyo ni neema kwako. Na ukitaka kutambua ulichonacho wewe ni neema, mtazame ambacho hana hicho ulichonacho wewe. Na wewe unajaribu kutafuta utajiri na mpaka unapata pressure kwa sababu hujafanikiwa sijui, ili ujihisi umefanikiwa, mtazame aliyo chini yako. Wewe si umejenga? Kuna mwenzio hivi sasa tunavyozungumza godoro lake lishatupwa nje, afu godoro lenyewe ni chapati, sio zima, limetupwa nje kwa sababu kashindwa kulipa kodi. Umeona? Sasa mtazame huyu ndio utajiona wewe una maendeleo. Lakini pia ukitaka kujiona wewe una neema, mtazame mwenzio ambaye hana jicho. Jicho lako wewe unalo linafumbuka, unatazama unachotaka, unamtambua mpaka mtoto wako kwamba yuko kwa kafananaje. Lakini kuna mwenzio yeye haoni. Mfano wangu mimi, mpaka mtoto wangu simjui, japo kwamba nimemzaa, nafanya kuambiwa tu mtoto wako bwana kafanana sana na mama yako, lakini mama mwenyewe pia simjui.
Allahu Akbar.
Lakini sio hivyo, hakuna mtu wa karibu yako kama mke. Mke ni mtu wa karibu sana na wewe, mnashirikiana kila kitu, mnaonyeshana hata visivyoonyeshwa, lakini wewe huvioni, yeye anakuona wewe tu. Yaani maana yake mpaka mkeo mwenyewe haumjui. Sasa wewe unamjua mkeo, unamjua mwanao, unamjua kila aliyomo katika familia yako. Sheikh Othman hapa kawataja wajomba zake, wakati mwingine atutajia wanaye. Maana yake wote anawajua. Mimi ninao hao lakini siwajui. Nataka nikwambie nyumbani kwangu mimi nina watu Allah ameniruzuku kuwa nao jumla 31 mpaka hivi leo ninaposema na wewe. Lakini simjui hata mmoja, mpaka mke wangu alionizalia watoto pia simjui.
La ilaha illa Allah. Subhanallah.
Sasa hii haiwezi kukusaidia wewe angalau kupandisha imani, angalau kujua kwamba kweli Allah yupo. Yeye wallahu ala kulli shay'in qadir, yakhluqu man yasha'u fa'alu lima yuridu. Haya yanatosha, lakini ili uweze kufanikiwa haya ni tadaburi, uweze kutadabar. Afara yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubi akfaruha, hivi watu hawa hawaitafakari Qur'ani, hawaizingatii Qur'ani, au ndani ya mioyo kuna makufuri yanayozuia tafakuri kupenya? Kwa hiyo ndugu zanguni, kama Allah aliwakumbusha Makuraish neema mbili zile, lakini pia kumbuka katika sura Ar-Rahman kakumbusha neema mbalimbali. Fabi ai arai rabbikuma tukazibani, neema ipi unayoweza kusema kwamba hiyo si ya kwake Allah, kwamba unamiliki wewe? Ukitaka kulitambua hilo, tazama ile siku ambayo umebanwa na mafua tu, unaahirisha hata kwenda kusali msikitini kwa jamaa, hujavunjika, hujafanya nini, lakini ule ukorofi unaokupata kutokana na kubanwa na homa, kitanda kinazunguka, ndio utakapojua kwamba afya ni kitu kizuri. Wakati nilipotembelea kwa watani zangu kule Korogwe, ambao wenyewe wasema Kogwe kule bwana, nimekutana na mambo ya ajabu kidogo. Majina yao kwanza ni si ya kawaida: Shehora, Shehondo, Shebuge, Shekungu.
Bwana. Mashaallah. Nilicheka kusema ukweli, Mungu anisamehe, maana waliniita katika hitima, katika shughuli niliyokuendea kule, wakasema mgeni wetu tunaomba uhudhurie katika hitima. Sasa wakati wa kurehemu ule mimi ndio nilifurahi sana, maana nilifaidika na yale majina. Bwana. Sheikh Mwisho Utete.
Allahumma ighfir lahu warhamhu.
Allah ighfir lahu warhamahu maskana shehota shehondo Allah maghfir. Sasa jamani, mimi nitalisome nacheka hapa. Wala ni watani zangu kwa kweli. Nimekutana na mwamba mmoja anajitangaza, mimi hapa ni muadhini wa huu msikiti na wanawake saba. Wanawake saba. Mwamba na wanawake saba afu ndio mweka hazina wa msikiti. Mashaallah. Sasa katika msikiti niliofikia kuna kitabu kimoja walikuwa wakifundishana pale kinaitwa kitabu Mukhtar. Kuna kipande kimoja au kuna dua moja anafundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika dua ile Mtume anafundisha mambo kadhaa, unapoamka lazima uyaseme au uyaombe kwake. Nami kusema kweli halijanitoka toka siku ile. Si unajua kusoma kwenyewe ni kwa kuhifadhi. Sasa ika nitakuwa nimekariri vizuri, wa mashehe wangu mpo hapa. Katika kitabu kile au katika hadithi ile Mtume anaelekeza useme maneno haya kikukicha, useme Allahumma inni as'aluka ughnini bil afia. Jambo la kwanza kabisa uombe afya. Tena uombe kwa kutajirishwa. Sio kama unavyotaka kutajirishwa fedha, mashamba, watoto, basi hata afya unatakiwa uombe kwa misingi ya kuwa na utajiri nayo. Yaani uwe na uwezo wa kufanya kila kitu. Tumeelezwa hapa na dawa tumefundishwa ya kufungulia miavuli. Bwana. Kusema kweli ukiwa na mwavuli umelala, ndugu yangu, usiku kazi yako wewe ni kuweka mkono tu na kupiga kwenye tuta. Ingelikuwa zamani wewe ungelimtambua. Tunataka sasa, sio ungelikuwa zamani. Wewe unapiga piga tu mkono kama unachanga karata. Hapana. Umeona bwana? Kwa hiyo ndugu zangu, tunatakiwa kuomba afya. Kwa hiyo unapokuwa na afya, kumbuka hiyo ni neema inatakiwa kutafakariwa, kisha uweze kukusukuma kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hizi neema zote zinalenga katika kukutaka wewe kujua uwezo, ukubwa, utukufu na nguvu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabbihisma rabbika li'ala, litambue, litukuze na ulitakase jina la Mola wako. Kwa nini? Alladhi khalaqa fasawwa, kwa sababu yeye ameumba kila kitu na kakiweka sawa. Walladhi kaddara fahada, kakikadiria kila jambo alafu kakipa mwongozo. Leo tunaambiwa si jongoo haoni kama ni kweli, lakini jongoo ule kwa kutokuona kwake wakati mwingine unamkuta juu ya mwembe, umempandisha wewe. Lakini kutokana kutokuona kwake tulimtegemea tukutane naye akiwa mchafu. Lakini nyinyi wenyewe mnasifiana mnaomuona mambo yakiwa si mabaya, hata baadhi yenu mnasifiana, mashaallah, hata usi wako umekuwa usi wa jongoo unang'aa. Kwa hiyo jongoo kama anang'aa, wewe ndio umempiga kiwi kule polini. Hivi vyote vimetengenezwa au mpango huu wote ni kukusukuma wewe kumjua Allah ni nani. Nafikiri tuishie hapa kwa sababu wengine wanalaani kwa sababu maneno yenye tanwini mbili ndiyo inotawala kwenye vichwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Najua maneno yake tanwini mbili. Chakula.